Leo nimepitia miradi mbalimbali ya halmashauri ya jiji la Mbeya ambayo inatekelezwa kwa kupitia mapato ya ndani pamoja na serikali kuu. Nimepitia mradi wa ujenzi wa madarasa 10, vyoo pamoja na bwalo katika shule ya msingi ya Azimio ambayo ni shule ya English Medium ambayo tunajenga kwa kupitia fedha za mapato ya ndani. Mradi huu hadi ukamilike utafikia kiwango cha shilingi bilioni 1 na milioni 200. Hadi sasa tumeshafikisha kwenye asilimia kama 70 hivi, lakini nimetoa maelekezo kwa wasimamizi wote wa huo mradi waweke jitihada kwa kuwa fedha zipo ili tuweze kukamilisha huo mradi, kwa kuwa upanuzi wa madarasa hayo utawafanya wanafunzi ambao kidogo wana uhitaji wa kusoma katika hiyo shule uweze kupata nafasi baada ya madarasa hayo kukamilika. Lakini pia nimetembelea eneo letu ambalo tunajenga hostel kwa ajili ya wanafunzi wa vyuo vikuu. Tumeanza na vyumba 16, lakini tunategemea baada ya vyumba hivyo kumalizika tutajenga vyumba vingine kwa kuwa fedha tunazo na eneo bado tunalo. Kwa hiyo pia nimetoa maelekezo tukamilishe haraka sana ndani ya mwezi huu wa pili tuwe tumekamilisha hostel hizo ili tuweze kuanza mradi mwingine. Lakini pia nimetembelea mradi ambao tumefadhiliwa na wenzetu wa TEA. Tumepewa shilingi milioni 142 kwa ajili ya ujenzi wa bweni la watoto wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi Mwenge.